Sina hata hela. Maisha gani? Ukosea wapi? Afu dada huyu mimi sina mdai huyu. Kunilipa hataki kunilipa huyu sasa leo huu ndo atauona moto wangu. Leo ngoja. Sijui kitakuwa kimetoka hii yaani mimi huyu. Haiwezekani njaa niume hivi afu mtoto wa kike tu anakaa na hela yangu. Huyu atatoa hela huyu. Piga piga kalenda mimi. Mimi sielewi siku ya leo, yani sielewi hata kidogo. Jua lipo.
Naangalia kama zimekauka.
Hapo jua lipo. Hizo chapu tu.
Sasa jirani, naomba nikuombe. Nataka nitoke mara moja. Kwa kama hali ya hewa ikibadilika, naomba unitolee mashuka zangu.
Unatoka? Ndo unaondoka sasa hivi? Okay, sasa samahani bwana. Ungeongea kidogo.
Bila samani.
Ungeongea kidogo bana. Jirani. Hizi kaka kama umefua ile asubuhi asubuhi mpaka muda huu wiki kidogo tu hapo hizo zinakauka hizo.
Nimezishika ni bado kama zina ubaridi baridi kidogo, kwa hiyo zikikauka, yani kama hali ya hewa ikibadilika, naomba ulionihifadhie.
Afuata ile si nzito. Ile pale nzito ile. Kwa ndo inakuwa yani ile katika zote hapa. Unaona ile shuka la huku ndo litachelewa kukauka.
Ili zitazito. Vipi jirani?
Wakati hapo.
Usingizi njaa?
Hii itakuwa usingizi. Unajua wanaume sisi tunalalamika njaa basi. Itakuwa usingizi nini uchovu uchovu, unajua?
Ah, basi jirani yangu, basi ngoja nikuache na wahi kidogo. Na wahi kidogo.
Ndo unataka utoke hivi?
Ila naomba yani sana usisahau shuka zangu.
Hata hivyo kwa wewe ndo unaingia harakati au?
Unajua ndugu yangu bila kutoka maisha hayaendi.
Kumekucha.
Kumekucha nihangaika.
Sawa.
Ah, baadaye basi ngoja mimi nikapambana na hili jua.
Mi nipo hapa. Sio mtu wa kutoka leo. Ila nipo basi tu. Mtu atakayekumbuka haya. Ila mi nipo.
Haya, baadaye jirani yangu.
Haya. Demu, je, huwa akikaa huwa anakuwa anajitilisha huruma, mimi namwangalia tu. Yaani kwangu mimi anajitilisha huruma basi. Na bahati hapa alikuwa anajifanya na mambo mengi. Yaani mimi nilikuwa na mchana leo. Huyu hela anatoa. Yaani nikimuona tena hela anatoa, simwangalie usoni, hata vibao namweka. Wewe ngoja. Tena kinanikalia nini tena? Mtu hela sina bado tena.
Jirani. Kuna kitu nimesahau mara moja.
Jirani njoo antena. Vipi?
Yaani nimesahau simu, huwezi amini. Na ndio simu kitu cha muhimu.
Hiyo noma hiyo.
Wewe ndio nimefika kule, huwezi amini. Nimekuja mbio mbio hapa.
Sasa mimi kuna kitu nitaka nikwambia.
Niambie jirani, haina shida.
Haina shida. Yaani ujue kwa vipi? Kwa jinsi sisi tulivyoishi hapa hatujawahi labda kukwazana, si ndio?
Ah, kabisa.
Tumekuwa tunafanyana vitu vingi, umeona. Mimi nakusapoti ukiwa hauna na wewe unanisapoti nikiwa sina.
Kabisa.
Sawa? Na kuna vitu inabidi wote tukumbuke au tukumbushane.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hapa bwana, cha msingi inapofika muda wa kumwambia mtu ukweli, bora tu umwambie ukweli kuliko kusema unaficha ficha, mwisho wa siku labda mimi nikaongea kwa watu, umeona watu wote wakaja kukwambia wewe ndo naonekana mnafiki. Umeona sekta kama hiyo?
Nakuelewa jirani yangu.
Bwana hapo mimi cha kusema bwana, jirani wewe una roho nzuri. Licha ya roho na una mwili mzuri na sura nzuri. Yaani kiufupi wewe ni umekamilika.
Acha wewe jirani yangu.
Eti.
Una roho nzuri, muungwana, mkarimu.
Mimi. Ah, mimi si ndo maana waga natoa tu. Yaani mimi sinaga mambo ya kukunja kunja. Sinaga hizo. Watu tu wenyewe ndo wanasahau tu kulipa fadhila zao.
Sawa jirani, nashukuru kwa hicho ulichoniambia, nashukuru, nimefurahi kwa kuona umuhimu wangu pia. Basi ngoja mimi nichukue simu niwahi jirani, maana muda unanitupa hatari.
Au vipi? Angalia usoni. Huyu dawa yake ni mwashe sijui kofi huyu. Yaani mtu unadaiwa unacheka, unamchekea nani? Ngoja aje. Ula hamna kumwangalia usoni huyo. Afu hela nayo. Kwani utoi sasa mtu unadaiwa? Oa. Ehe. Ana mkusanya hapa huyo watu amini.
Jirani, sasa mimi hapa ndo nakuaga ya mwisho, maana sirudi tena.
Ah, hii ndo unaondoka.
Hii ndo naondoka mazima, maana nishachukua kila kitu tena ni ambacho nimejikumbusha mwenyewe, ambacho nimesahau nimeshakibeba.
Ah.
Kwa hiyo mimi jirani yangu nikuache kwa shinde salama. Tunaona baadaye jioni, ngoja mimi niende kwenye mihangaiko kwanza.
Ah, lakini hapa kulikuwa na jambo lingine, sijui utakubali nikwambie.
Haina shida, niambie tu jirani yangu.
Haina shida hiyo. Yaani kwa nasemaje? Katika hivi labda tunavyoishi hapa, umeona? Hivi mimi labda ushai kuniona labda na kuzingua hivi?
Hujawahi. Kiukweli hujawahi.
Jawahi.
Habari za kunizingua mimi hujawahi jirani yangu.
Ah, mimi sina kuaga mtu poa hapo.
Wewe mtu poa sana. Yaani katika majirani zangu wewe majirani yangu yaani mtu poa kinoma.
Ah.
Au namba mbamba. Yaani wewe umenyooka.
Bwana, mimi nikasema labda kama kuna kosa nimewahi kukufanyia, mimi naomba tu nisamehe. Unajua yeye si binadamu.
Kwani wewe umewaza hivyo jirani yangu? Hujawahi kunikosea kabisa. Yaani hata thamani ya nini tena?
Ah, si binadamu bwana, si binadamu. Unaweza ukawa unaishi hivi kumbe mwenzio ushawahi kumkosea na nini. Mara tu kuna vitu labda mlipeana, mjarudishiana, kumbe mtu unaona mambo yanakuwa mengi.
Amna jirani yangu, hujawahi kunikosea kwa chochote. Na mimi kama kuna kitu ambacho nimekukosea, naomba unisamehe. Hujawahi kunijibu vibaya. Hujawahi kuona unajibizana na mtu. Mimi mwenyewe hujawahi kunijibu vibaya. Yaani ni mtu ambaye ni uko poa sana jirani yangu. Yaani uko poa zaidi ya poa. Kwa ila kama kuna sehemu ambayo nimekukwaza nisamehe.
Ah. Okay. Ah, wewe mimi hujawahi kunikwaza.
Kweli?
Umeona?
Basi nashukuru hivyo kama sijawahi kukwaza pia, maana mimi ni binadamu pia. Basi sawa.
Kwa hapa wewe ikitokea labda mtu labda mi labda nimedondoka hivi. Wewe ushajua mimi jinsi ya kunisaidia.
Umedondoka? Yaani ukidondoka kama umedondoka yani umekufa.
Ah, nimekufa labda au
Nakusaidia. Kwa sababu kwani kitu cha kwanza nitampigia mwenye nyumba, bwana kuna 1 2 3. Haya, tutaanza kufuatilia familia yako, watu wako wa karibu, tujue familia yako kwa kiundani. Kwa hiyo hivyo lazima tukusaidie, kwani tusikusaidie?
Kwa mfano unakuta eti mtu labda kafa kwa njaa. Unajua mtu kafa kwa njaa, hiyo nayo inakuwaga noma hiyo.
Ah, bwana jirani yangu amdaga mtu anayekufa kwa njaa.
Hiyo hamnaga hiyo.
Unakufa kwa njaa?
Ah, wapo.
Unachelewa tu kula ila haufi kwa njaa.
Eti mtu anakufa tu kwa njaa afu kuna labda anawadai tu watu huko. Unaona? Waga mbaya hiyo.
Hamna jangu, huwezi kufa kwa njaa.
Eti.
Basi ngoja mimi nikuache.
Ah, ndo naondoka.
Bye.
Basi hata jiongeze, mtu anaambiwa jiongeze.